Na nani hapa?
Na dada yangu yuko kule,
Dada yuko wapi? Dada huyu binti unaitwa nani?
anaitwa Siri.
Siri yuko wapi? Kimbia hapa. Kimbia hapa. Wewe ndio dada yake.
Eh.
Ni mara ngapi wewe kuja hapa?
Huyu hapa ni mtoto wa jirani yangu, nimekuja naye.
Wewe ni mara ngapi kuja hapa?
Alikuja be mimi yani kama yani hazihesabiki.
Wewe ni mara ngapi? Ni mara nyingi.
Eh, sio sana.
Sio sana.
Eh.
Kuna jambo Mungu ananiambia nikusaidie sasa hivi. Lakini problem ya huyu mtoto, sogea hapa mbele. Unasoma?
Ndio.
Darasa la ngapi?
Anasoma darasa 7.
Umemaliza darasa la 7. Ndoto unazoota unazikumbuka?
Hapana.
Zinatisha. Ukiota unazikumbuka, lakini unaziota zinatisha, lakini ukiamka asubuhi uzikumbuki.
Ndio.
Unataka ufaulu? Unataka ufaulu?
Ndio.
Kwenye akili yako unajua mtihani uliofanya utafaulu, utafeli?
Nitafaulu.
Utafaulu kabisa.
Ndio. Ndio.
Nyosha mikono yako juu. Potea! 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 Kwa mamlaka jina la Yesu. Kwa mamlaka jina la Yesu. Kwa mamlaka jina la Yesu. Huyu mtoto akawe huru. Huyu mtoto akawe huru. Miungu ya wazazi wake, ulimwengu wa roho asionekane. 1, 2, 3, tasi. Se. Mungu, ninaomba ukamfungue huyu binti akawe huru kuanzia sasa. Kwa damu ya Yesu maisha yake yameanza upya tena kuanzia sasa ninaponena, katika jina la Yesu Kristo hai. Pokea nuru ukawe huru. Amen. Naomba mkono wako kushoto wewe. Wewe hapo huo. Upo kwenye mahusiano?
Mimi?
Au upo kwenye mahusiano? Kwa nini?
Mimi. Lakini baba, kusema kweli, nilishapenda.
Hujawahi kupendwa?
Nilishawahi.
Ushawahi kupendwa?
Lakini sijapata kuolewa baba.
Hujapata wa kukuoa? Unapendwa sana.
Be.
Unapendwa sana. Lakini kuolewa haiwezekani. Mbona ushaolewa sasa?
Lakini baba, naomba nisaidie niolewe.
Utaolewa na nani na kati tayari wewe ni mke wa mtu? Pandisha, njoo madhabahuni. Nahitaji nirejeshe ndoa za watu zilizonyang'anywa. Tembea. Ni wakati Mungu kurejesha hatua za watu wengine kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tembea mama, tembea, kimbia, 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 kimbia. Mungu anaondoa, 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 anaondoa. Ni Yesu anaondoa roho ya udhaifu, anaweka roho ya uzima, anaweka roho ya uzima. Riketekerebosia. Mateso yaachilie, magonjwa yaachilie, vifungo viachilie kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaamuru watu wakawe huru, ninaamuru watu wakapate kuachiliwa. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, watu wapate kuachiliwa, watu wapate kuachiliwa, watu wapate kuachiliwa, watu wapate kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya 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 Yesu Kristo. Watu wakapate kuachiliwa, watu wakapate kuachiliwa, watu wakapate kuachiliwa, watu wakapate kuachiliwa. Achiliwa, achiliwa, achiliwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Watu wakapate kuachiliwa, watu wakapate kuachiliwa. Kuna mtu hapa anahitaji kuachiliwa. Nasikia sauti ya Bwana. Kuna mtu anahitaji kuachiliwa majira haya, anahitaji kuachiliwa majira haya.
Anahitaji kuachiliwa majira haya. Anahitaji kuachiliwa majira haya. Hori, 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 hori. Hori, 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 hori. Anahitajika kuachiliwa majira haya. Anahitajika kuachiliwa majira haya. Anahitajika kuachiliwa majira haya. Anahitajika kuachiliwa majira haya. Simama, kimbia, kimbia, kimbia madhabahuni. Wewe, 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 kimbia kule. Kimbia kule, panda madhabahuni, panda madhabahuni. Ikerebo siaka baba. Ranga ramo siaka. Rekerebo, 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 rekerebo. Kimbia madhabahuni wewe, kimbia. Kimbia, kimbia, kimbia madhabahuni, tembea madhabahuni. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Rikarababa. Huyo mama asimame, huyo aliye hapa, malizia hapa. Asimame hapa, asimame hapa. Asimame hapa, simama hapa. Simama hapa, simama, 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 angalia madhabahu. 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 Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Shika mahali ambapo palipokuwa panauma kwenye mwili wako. Mungu ananiambia kashafuta. Mungu ananiambia kashafuta. Angalia, kagua vizuri. Nahitaji ukitoka madhabahuni ukawe huru. Ukitoka madhabahuni ukawe huru. Ukitoka madhabahuni ukawe huru. Ukitoka madhabahuni ukawe huru. Mungu anasema kuna watu wanatakiwa wawe huru. Wanatakiwa wawe huru. Roho ya udhaifu, roho ya ugonjwa, roho ya maradhi, roho ya mateso yakaondoke, yakaondoke, yakaondoke katika jina la Yesu Kristo. Yakaondoke katika jina la Yesu Kristo. Yakaondoke katika jina la Yesu Kristo. Ya mauti potea, kawe huru katika jina la Yesu. Mungu akupe ndoa yako. Roho ya kupendwa, unachezewa na vijana, unachika, potea, kawe huru in the mighty name of Jesus. Tabiri. Kimbia hapa binti yangu, kimbia, njoo, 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 njoo. Nyosha mikono yako juu. Baba, simama katikati yake. Narejesha haki zilizopotea, haki zilizoibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta kumbukumbu za giza, ninafuta kumbukumbu za magonjwa. Potea, potea kwa jina la Yesu. Unaishi wapi?
Naishi Mbezi.
Unaishi Mbezi. Ni mara ngapi kuja hapa?
Leo mara ya kwanza.
Mara ya kwanza.
Ndio.
Umeshawahi kuzaa binti?
Ndio.
Ushawahi kuzaa binti?
Na binti mmoja.
Binti moja. Yuko wapi?
Alitoroka shule, yuko Zanzibar. Yuko Zanzibar.
Zanzibar anafanya nini?
Sijajua.
Yuko Zanzibar.
Ndio.
Yuko Zanzibar.
Ndio.
Ametoroka.
Alitoroka yeye, aliacha shule.
Aliacha shule.
Ndio.
Oh. Una uhakika yuko Zanzibar?
Ndio.
Nyosha mkono wako juu. Baba, tumbo la huyu mama, naona mtoto wake kuna jambo la ajabu analifanya kupitia yeye, kupitia yeye mama yake. Nafungua fikra za mtoto wake. Katembea huku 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 na huku, nuru ikapata kumwangazia. Pokea tumbo lako lisiwe kuzaa kwa maumivu, bali uliyemzaa akawe faraja. Mara mwisho kuongea naye lini?
Hata juzi niliongea naye.
Anaendeleaje?
Ameniambia anaendelea vizuri.
Alikwambia kazi anayoifanya?
Hajaniambia maana alikuwa ameajiriwa, alivyoniambia, lakini aliniambia ameajiriwa kazi ya ndani akaacha. Alivyofukuzwa kama sehemu mbili ndio akaenda kwa mdogo wangu, anakaa kwa mdogo wangu sasa hivi. Mtoto wa baba mdogo.
Mungu akufungulie malango, ukawe huru, ukawe huru. Pigie simu binti yako arudi haraka sana, na akirudi haraka sana, cha Kwanza mpeleke hospitali, majibu ya hospitali mlete kanisani. Kuna jambo utaliona litakuumiza, ila Mungu anasema nakwenda kulifungua. Mpe Yesu makofi na vigelegele.